Ex wa dem wa Facebook. Na hii kitu nataka kuambia Wakenya hivi. Unajua, since my childhood hakuna Mkenya yote alikuwa ananijua since my childhood. Venye nilikuwa mdogo, nikakuwa, nikaenda shule, nikakuwa mkubwa, nikatoshana venye natoshana hivi. Hakuna mwenye alikuwa ananijua. Wakenya wametoka tu kunijua after nimesema mimi ni boy wa dem wa Facebook. Na siwezi ona nikinyang'anywa dem na mimi nitulie. Siwezi ona nikinyang'anywa dem na ninyamaze, unaona? It is so paining. In my life I have never dated, unaona? Na hiyo ni mara yangu ya kwanza kudate. Hiyo ndio dem nilidate wa kwanza. So unaona ni heartbreak kubwa sana. Hata wengine wananiambia ni move on. There's no way naweza move on cause sijazoea. Mimi sijazoea kudate date. Mimi nilistick na mtu mmoja na mimi nilijua this was all about content. Sikukuwa najua Obinna atakuja kuoa huyu dem. Sasa ndio wanapanga harusi. Hmm? Wanapanga harusi. Hakuna shida, lakini what I know, I was fighting for my own right. Yes, hiyo sasa naona amesema nijui. It's well and good. Well and good. Venye anijui pia ni poa. Lakini kuna chenye nimejifundisha kwa hii Kenya, kwa hii maisha. Ya kwamba mtu mwenye umetoka nayo chini kimaisha, mgrow pamoja, aende afanikiwe, huyo mtu atasema hata hajawahi kukuona. That's the pure truth. Huyo mtu atasema hajawahi kukuona. Na some Kenyans are asking for evidence. And let me tell you this. Evidence gani unataka kwa mapenzi ya mtu? Evidence gani? Mapenzi inakuanga na evidence. Mapenzi inakuanga na evidence. Mapenzi ni kitu yenye inatoka kwa roho. Na mapenzi yangu kwa demu ya Facebook ilitoka kwa roho, haikutoka kwa evidence. Unaona? So stop asking me for evidence. Which evidence do you want? Evidence it is whatever I'm saying here. Whatever I'm telling you here. Unaona? So those people, I want to tell Kenyans that are saying that mimi eti mimi na allege demu wa Facebook kwa sababu na allege eti mimi ni boy wa demu wa Facebook kwa sababu amenunuliwa gari, kwa sababu ako na pesa sahihi. It is not like that, Kenyans. Sio hivyo. Mimi chenye imeniuma na chenye imefanya nijitokeze ni kwa sababu nimeona demu wa Facebook akiitaitana na Obinna ati baby baby, wanaproposiana, anapewa marings, unaona, ananunuliwa magari. No one can buy you a car kama hakuna kitu, unaona. Then wakati walienda home huko kule Kitale, Trans Nzoia, I heard that they sleep on one room. Hiyo ndio content creator, hiyo ndio content creation. So hiyo kitu ndio ilikuwa imeniumiza, nikasema no, how can I talk so that my sound can be listened? Na nimeona tu through my phone ndio nitatokelezea niseme, na I did it. What wrong did I do for that? By doing that, nilifanya makosa gani? Kuclaim mtu wako mapenzi, mtu nampenda, makosa iko wapi? Then some Kenyans are telling me that nataka kuwa nyota ya demu wa Facebook. By saying that demu wa Facebook ni demu wangu, nataka kuwa nyota yake. How? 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 You know, it could have been nini well kama demu wa Facebook mwenyewe amekuja akaniambia, "Oria, fanya hivi." Saa hii sio content tu nafanya na Oga Obinna. Imemix na mapenzi. I could surrender. I could live there. Lakini wajaniambia kitu kama hiyo. So still I knew. Still I just know that demu wa Facebook bado kuna mimi na bado niko kwa roho yake. Lakini kama bado hajaniambia kitu kama hiyo, so Kenyans, what do you expect from me? Nicheke nikinyang'anywa dem lifeline kwa sababu Oga Obinna ako na pesa, kwa sababu Oga Obinna ako na mansions na ako na gari. Yes, mimi ni maskini, sina chochote, lakini I have right to claim whatever belongs to me. I have right. Unaona? Hakuna nyota ya demu wa Facebook nataka. Unaona? Hakuna nyota yake nataka. Ningekuwa nataka nyota yake, Ningeenda kitambo wakati alikuwa na trend trend kwa TikTok, wakati hata ningemchukua wakati tu bado alikuwa anafanya hizi nini content before aende kwa Obinna. Lakini I decided no, leave me, let me leave it, leave her. Afanye hizo vitu at least imbadilishie maisha. Cause me too, I understand demu wa Facebook ametoka on a very poor background, on a low background. Unaona kama tu mimi. Saa hii at least yeye ako mahali. Mimi bado niko hapa. Lakini I'm still praying for her. Whatever I demanded, I just demanded her. I did not demand for her car or whatever or his money. Unaona? Ni mapenzi yake. So mtu akililia mtu wake, Wakenya mwache kujitokeza eti mnasema mimi nataka kuua nyota ya demu wa Facebook, eti nilikuanga wapi? Si nilikuwa Nairobi, Soweto. Hapo ni penye nilikuwa. What do you expect me to do those days? Wakati pia mimi nilikuwa na struggle na maisha. Hata sasa bado na struggle na maisha. So what do you expect me to do? Hmm? Ati mimi nataka pesa yake wapi? Mi hakuna pesa yake yenye nataka. Sitaki pesa yake. All I want from her, aniambie, "Oria, I just move on. We move on na maisha yako, mimi ni move on na maisha yako. I will surrender." Lakini kama mtu hajakwambia kitu kama hiyo bado. Then kuna kitu inanishock. Ati anasema hajawahi date. Ati anasema ati yeye hata ex boyfriend wake hayuko Kenya. It means she was playing me. Na hiyo wakati hata kukuwa na mind ya kuplay. So those are just allegations. Hizo ni vitu tu anasema tu. Eh? Hiyo kusema eti anataka ati ex boyfriend wake yuko Kenya, those are all lies. No. Na mimi naumia sana, naumia sana by the way, Kenyans. If you see me here crying, it's not a joke. If you see me here blowing tears, it's not a joke. It is a serious thing na mimi naumia, Kenyans. I need even a counselor. Wani counsel juu mimi yani I'm headachless. Yani kichwa inauma, kila kitu inauma kwa mwili kwa sababu I'm confused. Na then I know Obinna has money. Obinna can do anything to me. I don't care. Or I don't mind about that. Even you, Obinna, you can just fight to whatever belongs to you. Hata hiyo show yako yenye unakulia pesa. Mtu akuje ati anataka hiyo show yako, utakatalia. Utakataa. You can do anything to protect your property. The same same way I'm doing anything, everything to protect my girlfriend. Unaona? Na kama unataka kumoa, you guys just tell me you are dating. Yes, just tell me. I know you can do anything. Nasikia allegations zishaanza kutoka eti legal action should be taken. Just take legal action to someone that I love. Does no, I don't care. Hata sina hope na hii maisha. Ukinishika, what will you gain in life? Hmm? How will that help you in life? Just arrest me. But whatever, don't, yani musitishe mtu, musitishe tishe watu na mambo za kushikwa, unaona? Those are things that are there. Hmm? Hata Raila Amolo Odinga alishikwa kwa sababu ya kutetea wananchi. No. So pia mimi I'm just ready for everything to be done kwa sababu mimi yani sioni kupenda mtu ni shida. Kupenda mtu kusema huyu alikuwa demu wangu toka utotoni ni shida. Hmm? Hakuna siku yenye tushaikosana naye, so kusema nampenda ni shida. I don't see the problem from there. So guys, mimi naomba tu Wakenya munisaidie kupigania hii vita, kupigania haki yangu. Kama ni show wafanye show, wasiongeze na mapenzi, kwa sababu mimi ni release huyo dem, nilikubali aende huko, sikukuwa na shida, kwa sababu mimi nilijua anajitafutia, eh? Anajitafutia, anataka maisha mazuri, unaona. Lakini how comes tena hizi ni vitu zote zinafanyika through my eyes, ati naona tu mbele ya macho yangu tu bwana, hata wewe huwezi sikia vizuri, you can't feel it, unaona, you can't vumilia it the same way mimi siwezi vumilia. So mimi naambia Wakenya, If you have ever fall in love na ukakuwa heartbreaking or heartbroken, utasikia ama utafeel whatever I'm feeling right now. Hautachukua comment yako unitusi, hautachukua simu yako unitusi, or else you could have advised me. Unaona? Mtu anaweza kufa bwana. Mtu anaweza, me I'm still young. Naweza kufa, unaona hata mwili imechapa, mwili imeisha. Kwa sababu ya hiyo stuko. Nilistuka sana. Nilistuka sana. Kwani Kenya yetu kama uko maskini hauna haki. Hauna haki ya kuongea kama wewe uko na umaskini, hauna haki. Kama wewe ni maskini haufai kulilia haki yako. Ama kama wewe ni maskini hauwezi oa mtu ako na pesa. That what Kenyans mean. Kwa sababu Wakenya wananiambia kwa nini sikumtaka kitambo. Na niliwaambia hiyo kitambo simtaki. Kwani nilisema simtaki? Ah, that's the question. Mnaniuliza nilikuwa wapi kitambo, na pia mimi nawauliza. Hiyo kitambo nilisema simtaki. So I just want my own. Yes, niambiwe ama yeye mwenyewe aniambie tuachane. Tumeachana. I will surrender. Tasema let it be. Tutasema maziwa ikimwagika haiwezi fanywa nini? Haiwezi zoleka. Nitasema hivyo kwa sababu sasa I will just have nothing to say. I will just be speechless. Umeona mara mingi anasema ni video. It is so cool. So hizo enzi mimi ningekuwa, yani hizo enzi sasa hizo wakati sometimes mimi sikukuwa hata na smartphone. Hiyo wakati hauwezi kuwa na mind ya kuenda eti mnaenda kwa photoshoot mnapiga picha ya nini? Ya nini? Sasa hiyo ukipata 50 bob wewe unakumbuka uende ununue kideri mkule. Unaona? Ukipata 50 bob ama 100 unafikiria unga. Hautafikiria kwenda kwa photoshoot umpige picha. Unaona? Ukiwa na smartphone utauza, ulipe rent. Sasa mara ngapi mtaanza kupiga piga picha? Those weren't on my mind. Unaona? Kupiga picha hizo vitu haikuwa kwa akili yangu. So you are asking me for evidence. Which evidence should I have to someone whom I love? Which evidence? The only evidence you can ask me kama nilikuwa nimemuoa, the only evidence mnane marriage certificate, Ama harusi, mkiona kama tuko kwa harusi. Yes, hizo ni evidence mnafaa kuniuliza kama nilikuwa nimemuoa. No. Lakini she was mine, planning to marry her. No. So hakuna evidence yenye mnafaa kuniuliza. The only evidence ni hii yenye nawaambia saa hii. Ajue bado mimi nampenda. Na kupenda mtu si dhambi. Sasa unaweza shika mtu kwa sababu anakupenda sure. Unapendwa. Mimi hata sasa hivi mtu akiniambia ananipenda, I will be much happy. Very happy. Mtu kuniambia ananipenda. You should appreciate. Kuambia unapendwa, shida iko wapi? Waniache, wawache kuniacha kwa hii maisha hivi hivi. Waache kuniacha hivi. Unajua sasa wenye washaniacha hivi, mtu anakunyang'anya, yani mtu anakunyang'anya dem hadi akunyang'anya akili ya kufikiria. Kwa sababu wangeniwacha niko settle, unajua kama niko settle, niko na biashara yangu mahali, niko na pesa yangu kidogo, singekuwa namfikiria kwa sababu I will be busy doing my things. Lakini since that I'm seen I'm idle, Na mtu ananiongeza uchungu. Sasa hiyo uchungu ndio nitaona, lakini ningekuwa na biashara yangu, hiyo biashara ndio ningefocus nayo na naingia kwa biashara yangu, naangalia biashara yangu. Unaona? Singeangalia. Unaona? Obinna angesema mimi nimechukua huyu girlfriend wako, wewe nao acha nifanye nini? Nikusettle. Move on. Na hii ndio maisha, hii ndio biashara, move on na hii biashara. It will be much well, lakini hakuna just like this. And Obinna, before you took that lady, kwa nini wewe mwenyewe ukumuuliza since childhood alikuwa ameishi aje? Ame interact na watu. Unaona? So sio eti ametoka tu kwa nyumba papa akapatana kwa Obinna Show. No. Before ali interact na watu. Unaona? So guys, mtu akilia, Msione eti mtu analia ujinga. Mtu akilia, mtu analia, yani kitu anasikia inamuuma. Hiyo kitu imeniuma sana. Nasikia tu ni kama mimba imekutunga tu hivi, unaona? Umekanyagia mimba na mguu. Inauma guys. Inauma. So msichukue advantage of this ya kuniabuse, ya kusema anything, ya kumisuse my content. Some bloggers are misusing my content. Some people are abusing me. I don't care. You will talk. Kenyans, I know you will talk, but what I'm saying, I will still fight for my own. I will fight for my right. No, no. Some bloggers are taking my clip and posting. People are giving nini negative comments. I don't care. Just give negative comment, but what I know, it is what I know. No. You cannot remove it in my mind. No. You cannot. You cannot. Bana. Wewe unajua mtu kuchukua girlfriend yako unajua ni kitu rahisi. Ni kitu tu ya kwenda kuchukua kikombe kunywe maji na kiu iishe. It's not like that. It is always not be done like that one. Mkuwe na sympathy. Then Wakenya, don't rush on abusing someone. Don't rush on abusing someone. No. Don't rush. Yani wewe unakimbilia tu matusi before ujue shida ilikuwa wapi, ama before ujue the reality on the story. Don't just abuse someone. That mind, that head that you have, God put it there for purpose. Use. Hakuweka tu hapo. Unaona? Akili Mungu alikupatia. Tumia akili kufikiria. Usitumie akili kutype type matusi. Matusi tumeona, matusi tumezoea. At least tell me something else apart from abusing. No.
You can just allow a question.
Yeah.
Wewe na demu wa Facebook mlipatanaje?
Okay, mi na demu wa Facebook, I think 2020 nini? 2018. 2018 venye nilikuja Nairobi. Nilikuja Nairobi kwa hasa, unaona. So kukuja Nairobi kwa hasa, unajua sisi tunaendanga hizi mahali wanajenga jenga hizi mjengo. Na life ilikuwa ngumu, unaona? Life ilikuwa ngumu na inabidi tu hiyo ndio kazi tufanye. Na what surprised me, mimi hata huyo dem nilikuwa by the way tulikuwa tunashare soko moja, unaona? Soko yenye walikuwa naenda na walikuwa naenda na plot yetu na yao ilikuwa inaangaliana hivi, unaona? So that is where our relationship began. Yaani tukienda hata soko tunaenda pamoja.
Na ukipatana demu wa Facebook alikuwa anaishi na nani before?
Unaona? Wakati nilipatana na wa Facebook ni kama alikuwa anaishi na auntie yake, something like that, unaona? Kama alikuwa anaishi na auntie yake, ya vitu kama hizo, unaona? So hiyo time by the life pia ilikuwa tu ngumu, unaona? Hata kuna time mimi nilikuwanga natembea na huyo dem, people are abusing me. That how dare you, you are working with a lady like that. Me, that time sikukuwa nishaona ati tunaweza pendana things like that, unaona? Nilikuwa tu ile relationship ya kuongea, unaona?
So before aende kwa Obinna mlikuwa mnaishi pamoja ama?
Okay, before aende kwa Obinna, that time huyu dem sasa hapo ndio story sasa nataka niwaambie. Before aende kwa Obinna, she started these things of talking talking, unajua ni mtu wa kuongea.
Yes.
So alikuwa anaongea na post nini anaweka kwa hizo TikTok, akaitwa huko kwa Churchill Show, unaona?
TikTok.
Akaanza tu hivyo hii kutoka kwa Churchill Show nini nini, nikaona connection yao na Obinna, akaenda kwa Obinna, unaona? So kuenda kwa Obinna mimi nikajua eti huyu dem sasa anaenda kujitafutia nimwache tu ajisukume apambane, unaona? So before aende kwa Obinna tulikuwa tunaishi kama girlfriend boyfriend, girlfriend boyfriend in one house, unaona?
In one house.